Naam, shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unajipatia information lakini unapata updates kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Na nikusihi kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa ili mtu akose kupata information hizi pindi tu tunapozi upload kwenye YouTube account yetu. Na mpenzi mtazamaji, hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limemwachilia kwa dhamana msanii wa Bongo Flava Godfrey Tumaini maarufu kwa jina la Dudu Baya baada ya kushikiliwa na polisi kwa masaa kadhaa. Dudu Baya bwana alikamatwa juzi Jumatano Februari 27 akiwa nyumbani kwake usiku na kufikishwa katika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano huko Oysterbay. Lakini hatua hii bana ilikuja baada ya waziri wa habari na utamaduni na sanaa Dr. Harrison Mwakyembe kuagiza jeshi la polisi na baraza la sanaa taifa BASATA kumchukulia hatua mwanamuziki huyo kwa makosa ya kumdhihaki aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akizungumza Ijumaa ya leo Machi 1, 2019, kamanda wa polisi wa mkoa huo Musa Taibu amesema kwamba walimwachia msanii huyo jana Alhamis Februari 28 saa 9 mchana baada ya kumaliza kuhojiana naye. Lakini kamanda Taibu amesema kwamba pamoja na kumwachia huko bado upelelezi unaendelea dhidi yake. Kamanda huyo alipotakiwa kusema nini hasa msanii huyo atapaswa kurudi tena kituoni hapo, amesema swala hilo ameachia ofisi ya upelelezi na kuahidi kwamba atalitolea majibu baadaye. Na alizidi kusema kwamba unajua, kwa sasa jambo hili lipo katika ofisi ya upelelezi, wao ndio wanajua ni lini wamempangia arudi, ila ninachojua ni kwamba upelelezi dhidi ya msanii huyo unaendelea. Na hayo ndio maneno ambayo amenukuliwa akisema Kamanda Taibu. Lakini Dudu Baya alikamatwa na polisi na kufunguliwa jalada ambapo kesi yake ilikuwa inahusu matumizi mabaya ya mtandao kutokana na kitendo chake hicho cha mara kadha kumkashifu marehemu Ruge Mutahaba kabla na baada ya kufariki kupitia ukurasa wake wa Instagram na kujirekodi video kwa nyakati tofauti tofauti. Mpenzi mtazamaji, tutazidi kukujuza mengi zaidi ya haya kuhusu Dudu Baya, kesi yake inavyoenda na lini pia ataitwa kituoni hapo kwa ajili ya majibu mengi zaidi. Sasa cha kufanya kwa ajili ya kupata information hizi, we subscribe YouTube channel ya HabariKwanza ili mtakazo kupata information hizi pindi tunapoziweka kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Peter Sayo kutokea HabariKwanza, na sisi bwana 2019 tunaamini kwamba HabariKwanza ni mwaka wetu wa mafanikio. Chao chao.